AM Online TV.
Asanteni sana. Bumbwini oye! Mangapwani oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, katibu mkuu kiongozi, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mkiongozwa na mkuu wa JKU Kanali Daima, vijana wa hamasa, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha leo kukutana hapa katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba 370, nyumba ambazo ni kwa ajili ya fidia ya wananchi ambao wako katika eneo hili wamepisha ujenzi wa barabara na bandari hapa Bumbwini. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mungu, nichukue fursa hii kushukuruni na nyinyi nyote kwa kuacha kazi zenu mbalimbali muhimu kuja kushirikiana na sisi tukiwa tuko katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu, walionitangulia wameshazungumza yote. Mimi nina maneno machache sana nataka kuyasema leo kabla sijakamilisha hotuba yangu fupi. La kwanza ni swala la fidia. Ndugu zangu, nimesikia kwamba wapo watu hawataki nyumba, wanataka fedha. Na mimi sina tatizo na hilo. Nimeshatoa maelekezo serikalini. Anayetaka fedha apewe fedha, anayetaka nyumba apewe nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao hawataki nyumba wanataka fedha, hawana sababu ya kusononeka. Serikali itakupa pesa zako. Tumemwona Kirobo hapa amesema ama anayetaka kwenda kuoa akaoe, anayetaka kwenda kupiga maji akapige, lakini wametoa ushauri kwamba hiyo sio busara. Na mimi napenda nitoe ushauri, maana nikizitizama hizi nyumba, alhamdulillah, viwango vipo. Hizi nyumba si mbaya, nyumba nzuri sana hizi. Kwa hivyo wale watakaoamua kuchukua nyumba watapewa nyumba, lakini maagizo nimeshatoa. Wanaotaka fedha zao wapewe fedha zao, kusiwe na malalamiko ya mtu yoyote. Ndugu zangu, Bumbwini hapa na Mangapwani yake hii bandari imeanza rasmi. Mkandarasi ameshakabidhiwa site, anamalizia tafiti zake za udongo wa baharini. Fedha za awali ameshakabidhiwa. Baada ya muda si mrefu tutakuwa tuna bandari ya kimataifa ndani ya Bumbwini Mangapwani. Dr. Khalid ameshasema hapa barabara kadhaa zitaunganisha Bumbwini Mangapwani na maeneo mengine kama alivyozitaja, ikiwemo aliyoitaja Mheshimiwa Mwakilishi ya hapa kwenda Pangatupo pamoja na daraja lake. Lakini Mheshimiwa mbunge alisema hapa kuna skuli mbili za ghorofa, moja mnaiona hapo ilivyo nzuri na kupendeza. Skuli ya ghorofa ya Misufini na skuli ya ghorofa ya Makoba. Kote huko kuna mambo mazuri yanakuja. Hatukuishia hapo. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa Football Academy.
Uwanja wa kisasa wa kucheza watoto na kuibua vipaji utajengwa ndani ya Bumbwini Mangapwani. Tuliwapa kazi wale wakandarasi wa viwanja, tukawaambia tunataka kiwanja cha Gombani haraka kwa sababu kuna shughuli ya mapinduzi, kilele cha mapinduzi tunafanyia Gombani Pemba. Tukawaambia waweke nguvu zao nyingi kule kwanza, pamoja na sasa hivi kama mlivyoona pale Maisara wanakamilisha na kiwanja kile cha Mau, lakini baada ya hapo wanatua eneo hili kwa ajili ya Football Academy ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu zangu, kama tulivyoona, hii ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba, hatujaishia hapa. Nataka nikupeni uhakika jambo moja ndugu zangu. Hawa watu wote wanaokuja kufanya kazi huku, hawa watu wa nje hawa, Wachina ndio watakaojenga bandari, barabara zinajengwa na Waturuki hawa. Kuna watu kadha wa kadha watataka makazi katika maeneo yenu haya. Lazima tujitayarishe kuwapatia makazi mazuri kwa ajili ya kupata kipato wananchi wa hapa. Tuchangamkie fursa hizi za maendeleo za uchumi. Watu ndio wanavyofanya namna hiyo. Lakini isitoshe kwamba kwa wakati mmoja tunajenga bandari, tunajenga barabara, tunajenga maskuli, tunajenga kituo, hiyo hospitali ya wilaya imeshajengwa hapo. Mambo yote haya yamekuja katika kipindi kifupi sana. Ni matarajio yetu kwamba baada ya muda mfupi sana eneo hili la Bumbwini Mangapwani, hatutozungumza Bumbwini Mangapwani ya zamani, maana mabarabara ndo hayo ya njia 4 ya njia 6 yanakuja. Bila ya shaka huku kutabadilika sana. Ndugu zangu, tuwe tayari kuchangamkia fursa za kiuchumi zinazokuja pamoja na mabadiliko hayo. Baada ya kusema hayo, naomba niipongeze wizara kwa kusimamia mambo yote haya kwa ufanisi mkubwa. Niwapongeze wakandarasi wetu kwa kufanya kazi nzuri. Niwapongeze ndugu zetu wasimamizi ZBA kwa usimamizi mzuri. Niwapongeze wote waliosimamia kwa njia moja au nyingine mambo yote mazuri yanayofanyika. Ndugu zangu, mwisho kabisa ni shukrani. Shukrani kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii kwa kutuandalia shughuli nzuri, na kwa kweli mimi nimefurahi sana leo hapa nilipokuja, kwa sababu toka nimekuja mara ya mwisho kulikuwa kuna nyumba moja tu hapa ilikuwa ya mfano. Leo nimekuja nimejionea mwenyewe tulipofika, na mkandarasi ametuambia anahitaji mwezi mmoja kukabidhi nyumba za kwanza 100 baada ya mwezi mmoja. Kwetu alichotuambia anahitaji tumwekee, tumvutie umeme, tumvutie na maji. Basi kazi iliyobaki ni ya kwake, kila baada ya mwezi anatukabidhi nyumba 100. Kwa hivyo mambo yamekaribia. Wale ambao wanataka nyumba sasa wakae mkao wa kupokea nyumba, na wale wanaotaka fedha kama nilivyosema, nimeshatoa kibali cha watu walipwe fedha zao. Kwa hivyo nashukuru kamati ya maandalizi kwa kututayarishia shughuli hii. Nimshukuru msoma dua kwa kutusomea dua hapa. Niwashukuru wasanii wote, wasanii wa Kibati, wa Utenzi, wote waliokuja hapa kututumbuiza, na ndugu yetu Shaka yuko pale. Asante sana Michael Jackson huyu. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru brass band ya polisi, asanteni sana. Lakini kipekee niwashukuru vijana wetu wa hamasa. Mmekuwa na sisi toka tumeanza shughuli za kufungua miradi na kuweka mawe ya msingi katika kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi. Asanteni sana vijana kwa mara zote kuwepo, hamjali jua, hamjali mvua, mko pamoja na sisi, asanteni sana.
Asanteni sana vijana. Mwisho kabisa, kabla sijamalizia niseme moja. Tumesikia jana kuna mtu anasema anataka kuchukua fomu ya urais kwa chama chake. Mimi nasema hatuko katika ligi zinazofanana, ligi tofauti. Ni sawa sawa na Jang'ombe Boys kutaka kucheza na Liverpool, vitu viwili tofauti. Tunamkaribisha aje, lakini ajue kashashindwa. Huo ndio ukweli. Ndugu zangu, asanteni sana. Kipekee ni washukuru wananchi wa eneo hili. Najua kuna ambao wa hapa wa Bumbwini, wako wa Mangapwani hapa, wako waliotoka Donge, wako waliotoka Mahonda. Kipekee ni washukuru wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa utayari wenu wa kushirikiana na serikali yenu katika kuleta maendeleo haya tunayoyaleta. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na nichukue fursa hii kukutakieni mwaka mwema wenye kheri na baraka kwetu sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
AM Online TV.